Wewe ni Mungu wa kuabudiwa milele yote, wewe ni kiongozi. Uliwavusha wana Israeli bahari ya Shamu kwa uwezo wako. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza.
Karibuni katika ibada ya Kiswahili. Nyimbo za Injili nambari 73.
Give us a song.
May God, the source of hope, fill you with all joy and peace by means of your faith in Him, so that your hope will continue to grow by the power of the Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mguuni mwako asubuhi njema, tukishukuru na kulisujudu jina lako kwa kuwa wewe ni Baba na Bwana mkuu, na umetuwezesha tukawa kikao hiki. Asante, asante Mungu mwema.
Hata kwa kutupatia nafasi ingine tukawa kwa nyumba ambayo imeitanishwa na jina lako. Twataka kunyenyekea mguuni mwako, tukikuuliza uwepo wako ukawe pamoja nasi tunapoendelea na ibada. Twahitaji kutoka kwako. Tubariki na utuinue, sababu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wetu.
Amen.
Praise and worship.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fathers in the house, happy Father's Day. If you are next to a father, mwambie happy Father's Day.
Happy Father's Day.
As the control room give us the songs. Amen. Nataka tumwambie Bwana heshima zote na sifa tunamtolea, apokee milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Weka mikono yako pamoja kwa Yesu. Hey. Haleluya. Hey, heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hey. Hey. Oh, heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
wewe pekee pokea, Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
Wewe waweza, watosha, jina lako ni kuu, watosha, waweza, pokea milele. Watosha,
Watosha, waweza, mwamba imara, heshima na sifa pokea milele.
Watosha,
Watosha, waweza, mwamba imara, heshima na sifa pokea milele.
wewe Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
twakupa heshima, Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
heshima, Heshima, Jehova, pokea zote
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
Heshima, Bwana,
Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele.
heshima, Wewe waweza, watosha, jina lako ni kuu, heshima na sifa pokea milele. Watosha.
Anastahili sifa zetu zote. Haleluya. Niwe Ngai munene na niwe Ngai ũtahotagwo. Haleluya. Ngai munene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgooca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli,
Wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgooca.
Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai,
no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
We
ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo.
Nĩkĩo
Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, ũgĩũka kũndehere ũtheri.
we Niĩ
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
We
ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo.
Nĩkĩo
Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, ũgĩũka kũndehere ũtheri.
Baba Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ,
Rĩrĩa wamoirĩire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. Nĩwe Ngai ũrĩa ng'aragu.
Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ,
Rĩrĩa wamoirĩire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama. We nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu.
Niĩ
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
We
Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo.
Nĩkĩo
Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, ũgĩũka kũndehere ũtheri.
Baba Niĩ
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
Mwĩre nĩũĩ nĩwe Ngai, Ndagarũrũkaga.
Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo.
Baba We
Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, ũgĩũka kũndehere ũtheri.
Niĩ
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
Mwĩre nĩũĩ nĩwe Ngai, Agũtũũra tene na tene,
Ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo.
ona me manene atĩa, Ona ndume tumane,
Tuĩkanagĩria nduma-inĩ,
atuĩkanagĩria kuo.
kũndehere ũtheri.
Niĩ
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai.
Baba We
Ndũinainagio nĩ maũndũ,
tamaka ndainainagio nĩ maũndũ,
ũkaguoyohio nĩmo.
We
Tuĩkanagĩria nduma-inĩ, ũgĩũka kũndehere ũtheri.
Baba Hallelujah, celebrate the Lord. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, mwambie kweli wewe ni Mungu. Mwambie Bwana kweli wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Ndahotagwo, ndainainagio nĩ maũndũ.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Hata giza liwe totoro, atapenya katika ile giza kutuletea mwanga.
Wewe Ngai.
Inua sauti yako, mwambie Bwana kweli najua wewe ni Mungu. Inua sauti yako, mwambie kweli najua wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Hata giza liwe totoro katika maisha yangu, mwambie Bwana nimetambua ya kwamba wewe ni Mungu, wewe uliyewalisha wana wa Israeli ukawaletea mikate. Mwambie ya kwamba kweli wewe ni Mungu Wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu hubadiliki. Inua sauti yako, usinyamaze mbele za Bwana, mwambie kweli ni wewe Mungu ambaye hushindwi kamwe, liwe lolote lile. Yeye ni Mungu muweza, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu atawala, yeye ni Mungu ameinuliwa juu ya hali zote, maana hakuna Mungu mwingine, ni yeye aliyetuumba. Hatujua na hali zetu, hatujua na maisha yetu. Oh yes Lord, oh yes Lord, twanyenyekea mbele zako kukupa sifa na utukufu wote Bwana. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa
Twakupa
heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Ewe Baba,
twakupa
heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utukufu. Oh, tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Ndivyo tunasema asubuhi njema. Tunakupa heshima na sifa zote, maana ni zako, mfalme wa wafalme. Asanti Mungu ishie milele. Asanti Mungu muumba wa vyote vilivyo hai. Tunakushukuru asubuhi njema. Dear Lord and dear Father, we are before your presence this morning, King of all the glory. We exalt and magnify your holy name on high, Jehovah God. This morning we want to declare of your awesomeness, O God. This morning we want to declare of your majesty in the name of Jesus Christ. Hakuna aliye kama wewe, Mungu ishie milele. Wewe haukuumbwa, ni wewe uliumba. Na ndio maana asubuhi njema tuko mbele yako, tukikushukuru, tukiliinua na kulihimidi jina lako takatifu. Tunasema unastahili, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna aliye kama wewe Baba uishie milele. We thank you this morning for who you are, King of all the glory. We thank you, dear Lord, for giving us the opportunity to just come and worship you under an open heaven, Abba Father. We pray that, dear Lord and dear Father, you may accept our sacrifice of worship this morning, all for the glory and honor of your name, Abba Father. Dear Lord and dear Father, if we say we are not sinners, O God, we'll be making you a liar of which you are not. That's why this morning we want to confess of our sins, O God. We know we've sinned against you in so many ways while talking. We've sinned against you who are doing, even who are seeing, King of all the glory. We've committed sins of omission and sins of commission, King of all the glory. We pray that you may wash us with the blood of thy Son, Jesus Christ, that was shed at the cross on Calvary for our sins, King of all the glory. And because you are telling us that even though our sins may be as red as scarlet, O God, once we confess, you're going to wash us and we are going to be as white as snow, King of all the glory. We surrender ourselves to you, O God, that you may cleanse us from our iniquities, O God, that you may be acceptable before you. We thank you, dear Lord, because we know you have hearkened unto us, O King of all the glory. Thank you, dear Lord, for this day. Thank you, dear Lord, for the opportunity to come to your house, to just worship you, O King of all the glory, to come and laugh back at you, King of all the glory, to come and adore your holy name, Abba Father. We don't take it for granted. We know it has taken your mighty hand, Abba Father. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, mfalme wa wafalme. We are hungry of you, O God. We are thirsty to hear from you, King of all the glory. We surrender everything. We surrender ourselves unto you, O King of all the glory, that you may come and talk to us. Dear Lord and dear Father, we want to thank you, dear Lord, as a church, because of the far that you have brought us. Down the mountains, down the valleys and up the mountains, you have walked with us, King of all the glory. You have renewed our strength, even when we were almost growing weary. You have renewed our strength like that of an eagle, King of all the glory. We have seen you through in so many ways, O King of all the glory. We have a reason to thank you this morning for the things that you have done. We thank you for the things that you are doing, O God. And we thank you for the things that you are going to do, Abba Father. Dear Lord and dear Father, we want to thank you, dear Lord, for this day, O King of all the glory, this day that you have made, O God, that we may come and get edified and learn about the things that are affecting our lives each and every day, King of all the glory. We pray that you may give us our hearts that are receptive, King of all the glory, that we may learn from you, Abba Father. This morning we want to thank you for the fact that you've brought us as a church, King of all the glory. We want to thank you, dear Lord, for our parish ministers, King of all the glory, Reverend George and Wamani and Reverend George Obonyo, King of all the glory. We thank you, dear Lord, for our elders, O King of all the glory. We thank you, dear Lord, for the deacons and the deaconesses and the group leaders, O King of all the glory. We have experienced your nourishment as a church day in, day out, O God. We are thankful, Abba Father.
More so, dear Lord, this morning we know there are those of us who have got various needs, O King of all the glory. We pray that you may meet with them at their points of needs according to your riches in glory, Abba Father. Dear Lord and dear Father, we want to commit each and every person that is in this house unto your able hands, Abba Father. We pray for a visitation, O King of all the glory. Dear Lord and dear Father, we pray that you may bless us in a special way, O God. We thank you and we worship you for this service, King of all the glory. As we continue, we are surrendering ourselves unto your able hearts. Come, take over, take control, King of all the glory. You are together with us in the first two services, O God. And we also want to thank you because you know you are here in our midst, even in this service, Abba Father. We surrender everything unto your able hands as we continue. Come and take over. Come and take your place. Come and take your way. Come and have your way, Abba Father. For this is our prayer of faith. In the name of Jesus Christ, we pray, trusting and believing. Baba yetu, kwa ufalme ni wako hata milele. Amen. Amen.
Thank you, wanasifa, mbarikiwe. Kwaya, tupatieni namba.
Kwaya kwa uimbaji mzuri, mbarikiwe sana. Ni wakati wa matangazo na wakati wa kukaribisha wageni. Karibu Elder Kinuthia.
Bwana asifiwe kanisa. God is good and all the time. Ya karibuni tena katika ibada yetu ya Kiswahili, na wote ambao tunaotazama kutoka kwa mtandao tuwakaribisha pia tena, na sote tusikie ya kwamba tuko katika nyumba ya Bwana. Na kabla hatujaendelea, jina langu ni Moses Kinuthia Muigai, na Kristo ni Bwana na Mkombozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa ajili ya wakati huu. Na mpokee salamu kutoka kwa mchungaji wetu ambaye hangeweza kujiunga pamoja nasi siku ya leo. Ametuma salamu zake na upendo wake mwingi. Na kama tunao wageni walio pamoja nasi, popote ulipo, ningekuomba kwa heshima kuu uweze kusimama tuweze kutambua uwepo wako pamoja nasi. Wageni wetu. Oh, tunao mgeni kwa upande wangu wa kushoto. Kwa hivyo ushers, tuweze kujua mgeni wetu, karibu sana na Mungu akubariki tunapoendelea pamoja. Na kama umetumwa na salamu, nazipokea kwa niaba ya kanisa, na pia twakutuma na salamu zetu, na uendelee kusimama ndiposa Asha aweze kukuona. Na wakati huu ningewaomba wanakwaya wetu waweze kutupatia wimbo wa makaribisho. Tuwapigie wanakwaya wetu makofi, na pia mgeni wetu. Ya, kama hapo awali tulikuwa tumetangaza ya kwamba tarehe 26 kutakuwa na ibada moja ya muungano, lakini kuna mabadiliko kidogo. Master plan haitazinduliwa siku hiyo kama vile tulikuwa tumetangaza. Itazinduliwa hapo mwezi wa Julai na tutaweza kupata ujumbe kama utakavyotufikia. Na sisi wote kuna mwaliko wa prayer breakfast ama maombi pamoja na kifungua kinywa, na hiyo itakuwa tarehe 2 mwezi wa Julai, na itakuwa siku ya Jumamosi. Na kwa hivyo sisi wote tuweze kujiandaa, sababu hiyo imeandaliwa sisi zote tuweze kuwa na wakati wa maombi. Kuna tangazo la harusi na nitalisoma kama lilivyo. Bwana Francis Kamau Mufeu wa kanisa la Gospel of God Church International Ndumberi, lokesheni ya Kayole North, anataka kufunga ndoa na Eva Wairimu Munene wa kanisa la PCEA KARIOBANGI South, lokesheni ya KARIOBANGI South. Na kama kunaye mtu anayepiga harusi hii, anatakiwa kutangaza msimamo wake kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Na hii harusi itakuwa katika hili kanisa Na itaanza hapo saa 4 za asubuhi. Barua limeandikwa na kuwekwa sahihi na mchungaji wetu Reverend George K. Wamani, na hili ni tangazo la pili. Na kama Eva na Francis wako pamoja nasi, ningewaomba popote walipo waweze kutupungia mkono. Eva wako pamoja nasi, ndio hao. Jumapili iliyopita tuliweza kuwaona hapa mbele, tuendelee na kuwaombea Mungu aweze kufanya hiyo siku ikaweza kutimia. Kuna nafasi nyingi za kazi na sitaweza kusoma kwa kina kila nafasi, lakini nitaweza kutaja tu yale tu machache ambayo ni ya muhimu. Ya kwanza ni kutoka kanisa hili letu, na tangazo nitalitangaza kwa Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Kuna nafasi ya mtu wa audio and visual technician, na anatakikana kuwa amepeleka barua ya application kabla ya tarehe 30 mwezi huu wa June, na hii ni katika kanisa letu. Na kwa matangazo haya yote ya kazi, ni vema ukiwa hapo na usikie kuna nafasi ambayo inakuhusu, uweze kutembelea karani ama karani wetu hapa kanisani siku za kazi, ndiposa uweze kupata maelezo zaidi. Nyingine ni kutoka Unity Parish ambapo wanahitaji Youth and Children Ministry Coordinator, na hili barua uweze kuwa umerudisha katika lile kanisa kabla ya tarehe 24 mwezi huu wa Juni. Tuna ingine ya a keyboard player, na hiyo ni kutoka kanisa la Tena, na barua linatakikana kuwa limerudishwa pale kabla ya tarehe 28 na 9 mwezi huu wa Juni. Nao kutoka Dandora Church, PCEA Dandora Church, kunayo nafasi ya Church Administrator, na barua la application linatakikana kuwa limerudishwa pale kabla ya tarehe 24 mwezi wa Juni. Nao kwa wamama wote kunao mwaliko siku ya leo ya seminari ambayo iko katika Saints Alive Church, na hiyo kanisa iko karibu na shule yetu ya Dayspring, na hiyo semina itakuwa kuanzia saa 8 siku ya leo hadi saa 11. Nao wote ambao ni wahusika wa Umoja Wendani Sacco, kuna mwaliko wa siku ya masomo ambayo itakuwa Jumamosi ijayo na itakuwa tarehe 26 kuanzia saa 2 za asubuhi kuendelea mbele. Na pia kutakuwa na medical camp na wanakuomba uweze kuenda na rafiki. Na kutoka SOS kuna free medical camp ambayo itakuwa tarehe 25 na itaanza hapo saa 3 za asubuhi. Na kutoka kwa shule ya Dr. Mweje ambayo iko across the road, kuna tenda ya suppliers. Kama wewe ni supplier wa either dry foods or dry stuff na firewood, electrical accessories, kunayo tender document ambayo itarun kuanzia Julai mwaka huu hadi Julai 2023, na unatakikana uweze kujaza lile tender form na uweze kulirudisha kabla ya tarehe 24 mwezi huu. Kwa hayo yote tuweze kutia maanani, na kama kuna jambo hujapata unaweza tembelea ofisi letu la parish uweze kupata maelezo zaidi kwa sekretari wetu.
Kunazo shukran kutoka kwa vikundi zetu. Moja ni kutoka Christian Education ambao walikuwa na masomo jana, siku ya jana, ikiwa ya wazazi na wale wote waliofanya mtihani wa kidato cha 4, na wanasema asanteni wazazi na kanisa nzima kwa kuweza kuwashikilia wakati waliokuwa na huo mpango, na pia wale wote walioweza kuhudhuria wanasema shukrani sana, kwa maana walielimishwa, na yote shukrani kwa Mungu wetu. Na kutoka na Health Board pia wako na shukrani kwa wiki ambayo inaisha siku ya leo. Wamekuwa na topics ambazo zimekuwa katika social media, YouTube na YouTube channels na Facebook, na sisi wote tumeelimishwa, na wanasema asanteni sana kwa wale wote wameweza kuyasoma yale walikuwa wanatufunza. Na pia siku ya leo kunao ukaguzi unaoendelea kwa hema pale nje wa blood pressure na BMI, na ni vema tuweze kupitia hapo baada ya ibada hii. Na huo ukaguzi hakuna malipo, wanatuomba sisi wote tupitie pale. Kutoka kikundi cha Brigade wanasema pia ni ya shukrani kwa sisi wote, walikuwa na siku njema ya commissioning na wakaona mkono wa Bwana. Na kutoka kwa wanarika wetu wanahimiza ya kwamba masomo ya Biblia yanaendelea, tuweze kuwakumbusha watoto wetu kuhudhuria masomo yale ambayo yanafanyika kila Jumanne katika kanisa letu kuanzia saa 12:30 hadi saa 2 za jioni. Na kutoka kwa PCMF kuna fitness ama games sessions ambazo zinaendelea kila Jumamosi na huwa zinaanza hapo saa 12 za asubuhi hadi saa 1. Na wanaume wote tunakumbushwa tuweze kujiunga na wao, maana ni vema kuwa na utimamu wa mwili ndiposa tuweze kumtumikia Mungu wetu kwa njia inayofaa. Na nikimalizia, kuna Thanksgiving note ambayo imetoka kwa familia ya Margaret Kamau, huo ni wa ushirika wa nambari 13, na pia Peter Mwangi wa ushirika wa nambari 23, na familia ya Karoli ikiwa yote kijumla, wanasema asanteni sana kwa vile mliwashikilia wakati waliompoteza mama mzazi, na wanasema Bwana awabariki. Na ningemwalika mwenyekiti wa kanisa aseme jambo moja. Asanteni.
Bwana asifiwe kanisa. Tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine kuja katika kanisa tumwabudu na tumshukuru. Jina langu ni Lucy Wanjiku Maina na zaidi nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Kwanza kabisa ningetaka kuwashukuru. Kuna wakati tuliomba mtupe chakula na kwa hakika mlitupa, na bado tunasema tuendelee kutenda wema. Tuna jamii kati yetu wana changamoto. Kwa hivyo chochote unaweza pata, hata kama ni paketi moja ya unga, tunaomba utuletee, na ndiposa hizo jamii pia wapate kitu ya kula. Ya pili, tungetaka kuwajulisha ya kwamba tarehe 10 mwezi ujao tuna Thanksgiving. Ni siku ya kushukuru kama kanisa, tushukuru pamoja na jamii zetu. Kwa hivyo hiyo siku, kwa sababu pia watoto wetu wako nyumbani, wale wako shule, tutakuja sisi wote kama jamii ya Kariobangi South, tukuje na jamii zetu na tukue na wakati wa kushukuru Mungu kwa umbali ametembea pamoja nasi. Kwa hakika tumeweza kusimama hata kama ni katikati ya changamoto. Kwa hivyo tuendelee tukijitayarisha na sana sana kuomba, tukishukuru Mungu na kuombea hiyo siku. Ya tatu, ningetaka kuwajulisha ya kwamba na kuwashukuru, tuko na fundraiser ile si hufanya kila mwaka.
Tarehe 4 mwezi wa 9. Najua mnaendelea kujitayarisha katika district, na ndiposa sisi husema kama huna district ni vizuri sana kujiunga na district. Siku hizi tuko na district registers. Hiyo ni part of the benchmarking ya presbytery. It should be 100% attendance. Kama hudhurii katika hiyo district na ungetaka kazi kanisa ikufanyie kazi kubatiza watoto nini, ile kitu inaangaliwa si ni register. Kama wewe hudhuria, ukikuja useme mimi ni wa district 10, hata elder wa district ile kitu ataangalia sana, kama hajai kuona ataangalia register, aone hakika kama uko na district. Kwa hivyo kama we ni mshirika wetu kuja kanisa hapa, twakuomba sana kwa ushers, register pahali unaishi na namba yako ya simu, na tutakupigia simu na tukujulishe elder wa hiyo area unaishi, ndiposa ukue pamoja na jamii za district. Na district tu ni kuabudu Mungu, hakuna kitu ingine. Kuabudu Mungu na kuomba pamoja kama hiyo familia dogo ya district. Kumalizia ni kuwashukuru tu umbali hili kanisa imefika, tunajua imegharimu mkono wa Bwana, na pia nyinyi tuendelee kutendea Mungu kazi na tuendelee kupeana juu ya kazi ya Bwana. Bwana aendelee kuwabariki na kuwatendea mema. Ningeomba fathers wasimame, ningeomba wanaume wote wasimame tafadhali. Leo ni siku sana, ni muhimu, ni ya Father's Day. We know them, they are our providers, they are protectors in our home, they are priests in our home. Na ninaona wengine wameketi, hata kama wewe si baba and you are a man, kindly stand up because one time you'll be a father. Ama namna gani? Si the desire ni kuwa baba. So hata kama wewe ni ule mdogo tu simama. So we really thank God for you as a church. So may God continue doing you good. We know you are our husbands, our fathers, our grandfathers, and today is a very special day to you. Ladies, can we shout to them Happy Father's Day? Appreciate them. Yeah. Bwana wabariki na watendee mema.
Thank you, our chair. Ni wakati wa kukariri maneno kwa imani yetu na kuombea watoto.
Watoto wote? Yeah. Bwana Yesu, nimeamua kufuata. Nani anajua?
Nime
Ngoja tu.
Sijui ya wimbo. Uma turudi turudia.
Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Bwana asifiwe watoto. Nani anasikia baridi? Okay. Nani anajua mwalimu wetu? Okay, nani ananijua? Hakuna mtu ananijua? Bwana asifiwe. Naitwa Albert Kanguro, nimeokoka. Na mwalimu wenu anaitwa?
Mi naitwa Teacher Hannah.
Unajua Teacher Anna? Okay, leo ni nini muhimu sana? Kuna kitu tutafundishwa leo. Okay, about our fathers. Mwingine? Okay, wacha nimuulize maswali matatu. Alafu ndiye mwalimu atasema kitu. Nani hakulala leo vizuri? Nani alikosa usingizi usiku? Okay. Okay. Wewe ulikosa? Okay. Ya pili, nani saa ingine anashindwa na kula na hajui kwa nini? Hiyo ni wengi, ni wengi. Kwa hivyo mwalimu hiyo utajua, eh? Okay. Nani alichapwa jana na hajui kwa nini? Hebu. Nani alichapwa jana? Okay, aha. Hujui kwa nini? Ulichapwa tu? Okay. Sawa, mwalimu utajibu hiyo. Na wazazi watasema kwa nini walichapa watoto na wajui kwa nini. Okay, ya mwisho kabisa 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 kabisa. Eh? Ya mwisho. Nani anasikia saa ingine hana furaha hata kidogo na hajui kwa nini? Na unasikia tu una okay. Okay, mwalimu jibu hiyo maswali.
Habari yenu watoto. Siku ya leo mnaona kuna wale wako na tai za green na kitambaa ya green. Leo tunasomesha na tumekuwa tumesomesha kwa runinga wiki yote mambo ya afya ya kiakili. Wajua ukiwa mgonjwa unaenda hospitali unapewa dawa kwa sababu unaumwa na kichwa, unaumwa na tumbo, si ndio? Lakini kuna mambo ingine iko kwa kichwa yako, mafikira yako. Sisi pengine hatuwezi jua, lakini leo nataka tu kumwelezea sisi kama walimu, sisi kama wazazi, kuna wakati mwingine tunajua mnapitia mangumu sana. Wakati huu mmekuwa na programu mpya ya CBC na tunajua iko na kasi mingi, si ndio? Wengine wenu mlitoka kwa shule hii mkaingia kwa ingine na ukapoteza marafiki, si ndio? Wengine wenu mnafanya mtihani na wakati ni mfupi sana wa kujitayarisha. Kwa hivyo kuna hao mambo yote. Wengine wenu wamepoteza marafiki, mmepoteza wazazi na wengine wale mnapenda sana. Na ndio sasa tumekuja kumwambia kuna yale mambo labda inamsumbua na mnashindwa mtasema nini. Na kwa wazazi ningetaka kusema kuna vile unaweza jua mtoto wako anaendea mangumu. Allow me speak in English because that you take less time. If you see your child is biting their nails for a long time, labda ako na anxiety and there is a message they are trying to pass. Kama hakuwa anakojoa kwa kitanda na ameanza kukojoa, ujue ako na kashida pahali. Mwingine amekuwa mzuri lakini ameanza kuwa very disobedient. Wengine hawataki kwenda shule, hata masaa ya kwenda shule anataka tu kulala. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie mambo mengi sana kuhusu watoto wetu juu kuna vile wanapitia. Na kwa watoto ningetaka kumwambia kuna vile pia unalala na unaanza kuota ukiona wanyama, ukiona nini ingine unaona usiku. Ehe, kama unakimbizwa, hiyo ni kumaanisha kuna kitu inakusumbua. Na ni vizuri tunasema uweze uongee na mom, uongee na dad. Kama unakaa na shosho umwambie, juu anaweza kukuombea, anaweza tu msungumze na yeye na uweze kujua ni nini inakusumbua. Wakati mwingine ni vizuri tunasema ukiamka asubuhi ujiangalie kwa kioo. Na Biblia inatuambia we are beautifully and wonderfully made. Kwa hivyo ujikubali tu vile uko, ukubali familia yako, huwezi ukahamia kwa wengine. Ukubali nini? Ukubali tu pahali Mungu amekuweka kwa hiyo familia. Na kuna wakati mwingine kuna watoto wanamtesa.
Hata pia kuna wale mnasoma na wao, kuna walimu pia wanatesa watoto. Ni vizuri ujue vile utaambia mzazi, usikimie na maneno yale yanakukera kwa akili. Tumekubaliana. Na kuna wale wengine nao wanamtendea maovu na wanakuambia ukiambia mzazi nitakuwa nakupiga. Ni vizuri ujue uende unaambia mzazi, kwa sababu hustahili kukaa kwa muda kama unateswa. Nikimalizia niseme kwa wazazi, appreciate your children. Mzoee kuwahug, mzoee kuambia umefanya vizuri, mzoee kuwaombea. Tutaendelea tukizungumza mambo ya afya ya kiakili vile tutaendelea. Asanteni sana.
Umesikia vile mmeambiwa na mwalimu? Ukitendewa kitendo kibaya na uambiwe usiambie mom au dad, unafanya nini? Bado unaambia mom, unaambia dad. Unasikia? Unaambia mom, unaambia dad. Usikubali kunyamaza. Sawa? Children Creed, nani atatuongoza? Kuja. Panda hapa juu. Jina, district, alafu endelee.
My name is Abigail Waithera. I am in District 15. My elder is Eda
Tabitha.
Tabitha. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa kipekee Bwana yetu, aliyechukuliwa kwa mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa takatifu, ondoleo na dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen, amen, amen. Okay, Children's Creed tutasema next Sunday. Sasa tuombe. Kila mtu afunge macho. Heavenly Father, in Jesus' name we come before Thee with thanksgiving. We thank you, Heavenly Father, for blessing us with these wonderful children. We thank you, O Lord, for the guardians and even for their teachers. We pray, Heavenly Father, you continue blessing them. We pray for protection to these children. We pray for provision to the parents, O Heavenly Father. We know this time is a hard time, O Heavenly Father. But you being our Father, you continue to provide unto us so that we will take care of these children. Lord, we refuse any abuse and any bad deeds towards these children because they are your children. We pray, Heavenly Father, you continue blessing us together with these children, and as they go to their classes, O Heavenly Father, that they will learn how to remain good and how to follow Thee. This is our prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless you watoto, tukienda shule. Tukienda darasani.
Ni wakati wa kuyasikiza masomo yetu mawili yakiandamana.
Bwana asifiwe. Tutasoma somo la kwanza kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza hadi 16. Mimi nasoma, naitwa Tyrus Thika Town, nimeokoka. Tusome. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa ya mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na lile na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Bwana asifiwe. Neno linaendelea.
Ninalitoa somo la pili katika kitabu cha Zaburi 13. Zaburi 13 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu.
Asante wasomaji wetu kwa usomi sanifu. Tutainuka tuimbe wimbo wa kumkaribisha mnenaji wa neno. Nyimbo za Injili nambari 56.
Kwa vile umetuwezesha kuingia katika hekalu lako. Tunaomba ya kwamba Jehova ukaweze kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akaweze kutuonekania Jehova. Wacha Baba tukaweze kusikia yale ambayo umetutayarishia mchana huu wa leo, na tuondokapo katika hekalu lako Jehova tukaweze kusema ya kwamba tumekuona Jehova. Endelea kuwa pamoja na kila mmoja wetu, na haya yote tunaomba kupitia kwa mwana yako Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Na tuketi. Kwa majina yangu naitwa Naomi Mulei na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na leo ama hii wiki yote, kwa wale ambao tumeweza kuangalia mitandao, ni wiki ambao tunaweza kuangalia afya ya akili. Tunajua kwamba Kiswahili si chetu, kwa hivyo nitaendelea na kuchanganyisha Kizungu na Kiswahili. Kwa vile wakati tulitoka mother tongue tukiwa wadogo tulienda kwa Kizungu, alafu tena tukarudi kwa Kiswahili. Sasa zingine unafikiria na mother tongue, alafu sasa unajaribu kutranslate na Kizungu. Sasa kama itaingia Kiswahili, sasa unaona ni lugha ya tatu. Kwa hivyo tutaendelea na majadiliano, nitasema ni majadiliano ya leo hii. Project. Okay, ni kama kuna hitilafu mahali. Okay. Sawa, tutaendelea. Tukiangalia afya ni nini? Afya. Tuko na World Health Organization ama ungano la ulimwengu ambalo linadili na maneno ya afya. Iliangalia ikasema afya ni kwamba, you know, what is health? Oh, imerudi. World Health Organization amedefine health kama nini? Nani anaweza kutuambia afya ni nini? Sasa ile anasema mimi nasikia uko na afya, niko na afya njema. Yeah? Kwa hivyo tunasema is a state of complete physical, mental, social well-being and not mere absence of disease. Yaani unajihisi kimwili, mawazo na hata vile unaishi na watu wengine socially. Kwa ajili kati ya hizo zote, kama kuna shida mahali moja, utajipata hujihisi vyema. Kama mwili wako uko na shida, hata ita affect vile una mawazo yako. Na pia itakuwa na shida kwa vile unaishi na wale watu wengine. Kama uko na shida na watu ambao mko nao karibu, hata pia mawazo yako yatakuwa imekuwa affected. Ni kweli? Kama watu nataka hii itakuwa ni masomo ambayo tunaongea sisi, mimi na nyinyi. Sawa? Kwa hivyo kama hata mahali unaishi kuna shida, auongei vizuri na jirani wako, ama amesimama nje akakutusi, hiyo siku itakuwaje? Utakuwa na mambo mengi ambayo unahisi kwa akili yako, si ndio? Kwa nini alinitusi? Kwa hivyo hautasema uko na afya njema kwa ajili uko na mawazo ambayo yanakusumbua. Kwa hivyo tukiangalia wakati tunasema afya, ukaweze kufanya kazi vizuri, mwili wako unafanya kazi vile inatakikana, akili yako inafanya kazi vile inatakikana, vile unaishi na watu wengine iko sawa, na pia kuamini kwako kuko sawa. Spiritually you are okay. That's when we say you are healthy. Kwa hivyo tunahitajika sisi wenyewe tujiulize. Mara nyingi ni wakati ambapo kweli kabisa tunajipata hatuko katika hali tu nzuri ya afya kila wakati. Na huo wakati ni kama tumewekelewa katika ratili. Kuna wakati uko sawa na kuna wakati uko chini. Ni kweli? Kuna wakati uko juu, wakati uko chini. Na kwa hivyo maisha ambayo tuko nayo, wakati tunasema mtu ako na afya na mwingine pengine ni mgonjwa, kuna wakati hujihisi vizuri mwili wako Ama kuna mambo ambayo inakusumbua kwa akili. Kuna wakati mwingine uko sawa. Kwa hivyo katika maisha ni safari. Is a process. Ni kasafari kako pale. Ya wakati mambo yako mazuri na wakati mwingine haujihisi vizuri. Na katika haya yote kuna wakati mwingine unajipata ya kwamba uko na mambo, umesongwa na akili sana. Umesongwa na mambo ambayo uko ndani yake. Mpaka saa zingine unajipata unaanza, imani yako inaanza kuyumbayumba. Unaanza kujiuliza, kweli bado Mungu yuko? Ninaamini bado. So you find you are in doubt. Unajipata huko katikati. Unaanza kuyumbayumba. Kwa sababu ya shida ambazo unapitia. Saa zingine unaanza kuona huyu Mungu kama ako mbali sana na wewe kwa sababu ya shida ambazo unapitia. Ukiangalia wale watu wako karibu na wewe, unaona hao wanafurahi, maisha yao inaendelea vizuri, lakini we mwenyewe ndio unajua Mungu yuko, lakini huhisi ile kuwa karibu naye. You don't sense his presence in your life. Hujihisi as much as unajua ya kwamba Mungu yuko, unajipata hauhisi. Unaona wengine maisha yao inaendelea vizuri, lakini yangu ni nini ambayo inaendelea? Kwa hivyo mambo ambayo unapitia ujue si wewe peke yako unapitia katika hayo maneno, wengine pia washapitia katika shida kama ile unapitia. Kwa hivyo tujue ya kwamba kila mmoja wetu angesimama hapa aseme mambo ambayo amepitia, hata wengine ungeshangaa. Kama katika English service nilisema nimepitia katika mambo mengi katika maisha yangu. Wakati nilimaliza shule na nikaenda kazi, I'm the first born in a family of 8. Na tulifanya kazi sana, na wakati hata nimesimama sasa nimemaliza hata college yangu, wazazi wangu hawakuwa katika kiwango ambacho kilikuwa kizuri sana kifedha. Lakini nilisimama pale na nikachukua jukumu, responsibilities. Na kwa hivyo wakati nilianza tu kufanya kazi, kwa hivyo nilianza hata kusomesha wale wengine ambao wako nyuma yangu. Lakini ilipofika ya kwamba sasa nimepata mchumba, wazazi hawakukubali kwa sababu kuna kitu inatoka mahali. Na wengine wetu pia hapa kama wazazi, wakati mtoto wako amefika kiwango ya kuondoka kwa boma, ukubali ya kwamba hamtaishi na yeye, si ndio? Si lazima aende. Kwa sababu shida moja saa hizi ambayo tunapata kama wazazi, mtoto amekuwa amefika hata miaka 35, miaka 40 na bado ako pale kwa boma yako. Na wamama sana ndio wako na shida hiyo. Wamama, narudi huko kwa sababu ninajua kazi ambayo ninafanya, najua ya kwamba wamama tuko na kazi. Yaani tunaona tu bado ni mtoto. Unataka akae hapo, unaona kama ataka kuteseka. Wacha aende akateseke, ajue maisha ni nini. Sawa. Kwa hivyo wakati nilipata mchumba na nikawaambia, walikataa. Wakasema hapana. Na pia ati huyo si wa kabila letu, hapana. Naye mchumba wangu pia upande wako akaambiwa hapana, kama ni unaenda kutafuta mchumba Mkikuyu, ujue hamtaishi kwa sababu siku moja itafika na atabeba kila kitu aende nayo. Na mimi upande wa kwetu ninaambiwa ni Mkamba, wewe umepatiwa kamote. Kwa hivyo hiyo nguvu ya hiyo kitu ikiisha, mtawachana. Na najua tulikaa, lakini hiyo mwaka ya kwanza yeye alikuja kwetu akajulikana, na mimi sikuwa nimeenda kwao. Lakini tu hiyo mwaka ya kwanza nilikuwa na mimba ya miezi 3, mzee aligonjeka sana na akatapika damu, fresh blood. Na alipotapika ile damu ikakuwa ni kitu ya kukimbizwa hospitali. Na alipokimbizwa hospitali aliongezewa pint 9. 9.
Wacha ile saa ingine mnaambiwa mpeleke watu wakatoe damu painti 2, painti 3, si ndio? Hii ni 9, 9. Hiyo ni kusema nini? Kawaida tu wakati tunapimwa damu, si tunaambiwa iko 7, iko 8, iko 9, si ndio? Hebu fikiria basi mtu anaongezwa pint 9. Na baada ya hapo basi tukaendelea. Na saa hiyo mimi niko mbali sana. Nilikuwa Maralal na yeye ako Nairobi. Lakini ajabu ni kwamba wakati nilizaa siku ya kwanza, kesho yake na yeye mzee akaenda akakuwa mgonjwa na akakimbizwa theater. Na hiyo operation took more than 8 hours. In the 8 hours infection iliingia, na mimi niko mbali na yeye ako Nairobi. Na niko na mtoto wa siku moja. Na singeweza kutravel. Na wakati ule Maralal ilikuwa ni jangwani proper. Basi ilikuwa moja. Ikikuacha imeenda. Na kama you are to travel hiyo usiku, utafute mtu alale kwa gari akushikie kiti. Juu saa 9 ya usiku hiyo gari itaanza kuzunguka, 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 inafanya lap kama mbili hivi. Sasa ikipiga lap ya kwanza, ule mtu anaongea na driver anasema ukifika pale hoot, ndio sasa wewe unajua amekushikia kiti. Ikienda lap ya pili lazima umetoka. Na nika travel back, I came to Nairobi 2 weeks, mtoto wa wiki 2. To make it worse, I did not even have a house help. Na nime travel. Nakumbuka upande ule mwingine hajulikani. Mimi sijulikani kwao, lakini anajulikana kwetu. Na ilikuwa hali ngumu. Miezi 3 maternity yangu yote, mzee alikuwa HDU ama ICU. Nakumbuka wakati mmoja aliniuliza, na mtoto anafananaje? Hiyo ni wakati mtu alikuwa na, unakumbuka wale watu walikuwa naenda akipiga picha eh? Sikumbuki wale photographer kwa estate eh? Hey. Sasa mtoto alipigwa picha ndio nikampelekea. Nikamwonyesha mtoto anafanana hivi. Kwa sababu singeenda na mtoto hospitali. Kwa hivyo nilikuwa naenda na mtoto town. I used to have a cousin pale. Nawacha mtoto saa 7 naenda naingia. Ikifika jioni juu wanafunga pale, my cousin alikuwa anafanya kazi, alikuwa salonist. Ikifika hiyo masaa ya jioni watafunga. Kwa hivyo naenda nachukua mtoto naenda na yeye Aga Khan. Aga Khan nawacha mtoto kwa reception. Ndio niende juu nikaone mzee. Na mtoto analia chini, napigiwa simu. Mtoto analia na and to make it worse, before mzee adischargiwe, that cousin of mine, mahali nilikuwa nawacha mtoto, sometimes she was a business lady, alikuwa anaenda Tanzania, analeta manguo na anakuja kuuza. Do you know she got an accident and died on the spot? And the day mzee amedischargiwa hospitali, and this is a cousin who used to really comfort me. Akiniambia usione kama mtu akigonjeka hivi sana, yeye ndiye anaenda. Huyo cousin alikuwa ananiambia, unajua mtu hata tu kama mimi, mtu anaweza hata aga tu, si lazima ukuwe umegonjeka ndio ukufe. And that's the same cousin that got a road accident and died. It was a journey of pain and struggle. I don't know what you are going through this morning. I don't know what you are going through. Sijui unapitia changamoto gani katika maisha yako. Tukiangalia katika Agano la Kale, tunaona hiyo agano, hizo vitabu zote ziko pale ndani. Sana ni maneno ya uchungu. Uchungu mwingi ambao watu wa Mungu walipitia ndani yake. Wakashikwa mateka, They became slaves. They were oppressed, walifanya kazi, wakafanyishwa kazi nyingi mpaka Mungu akatumana. Akatuma Musa, si ndio? Hiyo tunajua yote. Katika Agano Jipya, Yesu mwenyewe aliitwa ya kwamba ako na mashetani. Ni kweli? Katika Agano la Kale, mtu ambaye tabia zake zilienda ni kama kinyume na maisha ya kawaida, alisemekana huyu ako na shida. Yaani ni Mungu anampiga pigo kwa sababu hafanyi ile inatakikana. The person has sinned. Kwa hivyo ako na divine punishment. Lakini wakati wa Yesu ama even in the New Testament tunaona ya kwamba kama maisha yako ama tabia zako zilikuwa tena haziambatani na watu wa kawaida, uliambiwa wewe uko na nini? Wewe ni wazimu. You have demons. Na hata leo hii ukiona mtu ambaye tabia zake unaanza kusema ni wazimu. Hata sisi wenyewe hapa nasema unafanyaje kama wazimu? Hata mtu tu akiongea vibaya unamwambia wewe ni wazimu. So tumechukua hiyo. Lakini katika haya yote Mungu mwenyewe ametupatia mpangilio ili tukaweze kujua tunaweza ishi aje. Na kuna watu katika Biblia wengine walikuwa wafalme, lakini katika maisha yao yote pia walipitia changamoto nyingi. Na mtu wa kwanza tunajua ni Job. Job maisha yake ilikuwa mazuri, alikuwa tajiri, alikuwa na ng'ombe, alikuwa ngamia, alikuwa na watoto na maisha ilikuwa sawa. Na tunaona alikuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Na katika ukamilifu huo, siku moja tu hivi mambo yote ikaharibika. Mambo yote ikaharibika. Lakini katika hayo mambo yote, Ayub kuna kitu moja tu ndani yake alikuwa anasema, na kama watoto wangu huenda wameasi Mungu, na kama hilo ni kitu ambacho sisi wengine sana sana tuko ndani yayo. Hiyo kitu haijafanyika, lakini tunaendelea kuwaza na kama hii kitu ingeenda hivi, na kama hii kitu ingekuwa hivi, haijafanyika bado. Na wakati tunafikiria hiyo maneno na kama, basi hapo ndio tunaanza kuwa na shida ama kusongwa na mawazo, kwa sababu unaanza kuangalia maybe the negative side of it. Na kama hii ingefanyika, na kama hawa watoto, Ayub alienda mpaka kusacrifice because what if my children are sinning against God? What if? Hiyo ni jambo ambalo ni maneno mawili, lakini yako na mambo mengi na mazito katika maisha yetu. Kwa hivyo hiyo uoga ya Job ilimfanya mpaka shetani akaingia pale. Ati pengine umemzingira ndio maana toa hiyo tuone. Hata mashida zote ambazo alipitia, watoto kufa, mpaka mwili wake ukapata zile vidonda. Tunaona ya kwamba ni Mungu mwenyewe aliwachilia. Lakini pia tunajua ya kwamba hata leo hii katika Biblia Jipya tunajua ya kwamba tunaambiwa hautapitia mateso ambayo Mungu hawezi kuachilia upitie mateso ambayo hutaweza. Mambo ambayo unapitia utaweza. Tuko pamoja? Halo? Shida ambazo unapitia Mungu anajua hawezi kukupatia mambo ambayo hautaweza. Itategemea vile wewe mwenyewe utachukua hiyo maneno. Kwa ajili wakati Mungu alikuja kwa Job na marafiki zake, aliona kwamba ni mambo ambayo wanafikiria na mambo ambayo wanaongea.
Ndio hawaelewi ukweli na kumwelewa Mungu. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba shetani anapoingia kazi yake ni kuharibu, lakini Mungu anapokuja anaturejeshea. God restores for us. God brings blessings. Mtu mwingine ni Elijah. Pale tumesomewa. Kama mzazi, hebu fikiria. Kama saa hii tunaongea. Juzi niliuliza mahindi nikaambiwa hata wacha mahindi hatuna unga. Kuna wale watu wanasiaga. Ati hakuna unga? Mahindi hakuna. Nikauliza ati hakuna mahindi? Hakuna mahindi. As we are talking, hakuna mahindi. Na pengine umebakisha kale kaunga kadogo tu. Saa hii pakiti nimeambiwa ni 210, 2 kilos, 210. Pakiti ya unga ya ugali. Imagine umebakisha kaunga kadogo kidogo sana na tumboga hapo. Ndio huyo mama akaenda akaona, hii kaunga kakutengeneza hii keki yangu, tukule tukufe. Hiyo ni kusema nini? Alikuwa na changamoto nyingi sana. Mama ambaye uko hapa, fikiria, unaangalia jiko, unaona hii ndio ile imebaki kidogo, hiyo kidogo. Kwa hivyo wacha niende nikatafute kuni nikuje nipike tukufe, kwa sababu hakuna kitu kingine. Mzee, uko tu na shilingi 100 kwa mfuko na huna ingine na huna namna, na hii ndio ya mwisho, na umekutana na mtu amekwambia nimelala njaa, unashindwa nikupatie, na hii ndio ile kidogo nimebakisha. Ni wangapi wangekubali hapa upike hiyo kidogo, tuseme hiyo kaugali kamebaki nusu kilo, kwanza umpatie, na huyu ni mgeni amekuja, umpatie kwanza yeye akule. Think about that. Upike kwanza yeye akule, alafu sasa ile itabaki tufanye nini? Hapa hata wamama utakubali? Utasema hapana, hii haiwezi hata tosha. Wewe tafuta mahali ingine, hapa haiwezi tosha. Lakini mama alifanyaje? Mama mjane alitii. Alifanya nini? Alifanya nini? Upande hii ndio nasikia. Pale alifanya nini? Asanti. Alitii. She had so much faith. Kasema acha nimtengeneze nimpatie. Lakini hebu fikiria yale mambo ambayo alikuwa nayo. Na alipotii alipata chakula, iliendelea, unga haikuisha. Those are miracles, si ndio? The little ile ilikuwa, waliendelea na wakaendelea mpaka njaa ikaisha. And the same person, Elijah, anatorokea shida, anajua atakufa. The same one ameona, huyu same Elijah ndiye aliomba moto ikatoka juu ikateketeza. And then anatoroka. You can imagine what he was going through. Anatorokea kwa sababu amesikia kuna mwanamke anataka kumuua, si ndio? Anashika njia anatoroka. Imagine what was going on in. Yet aliona ukuu wa Mungu, ameona moto ikiteremka chini ikateketeza dhabihu. Haya, tuangalie David. David, Biblia yote inasema hakuna mtu ambaye alikuwa kama David. Lakini maisha yake pia ilikuwa upande moja ako chini kabisa, upande mwingine ako juu. Anamsifu Mungu upande moja na upande mwingine anauliza Mungu, Ni lini, ni lini? Mara tatu. Anaonyesha yani amefika mwisho. Daudi anafika mwisho anasema, ni lini umenificha uso wangu? Umenificha uso wako. Na Mungu mwenyewe katika Samueli nasema hakuna mtu mwingine. Mungu mwenyewe alisema that there is no any other man like David. There is no any man after God's own heart. Yet alipitia changamoto nyingi sana.
Haya, kuna mwingine anaitwa Haman. Ukisoma Psalms 88 utaona ilifika wakati ako na uchungu mwingi, aliangalia, aliona tu giza, hakuna kitu kingine alikuwa anaona. Na hapo akaona amewachiliwa and he has been abandoned. Abandonment ni nini na Kiswahili? Haya, he was betrayed. Betrayal ni nini Kiswahili? Ati kutengwa. Alisalitiwa, thank you. Si ndio? Anaambia Mungu umenisaliti. Amesikia uchungu mpaka anaambia Mungu umenisaliti. Kwa sababu maisha yake alikuwa anaona tu shida juu ya shida juu ya shida juu ya shida. Wewe ni mara nyingi saa zingine ukihesabu, ukikaa uangalie, unaona hii shida, hii shida, hii shida, hii shida. Niseme hivi, kuna mama rafiki yangu 2018 mpaka saa hizi, 2019 mpaka saa hizi, huyo mama amepitia shida juu ya shida juu ya shida juu ya shida, mpaka tunaongea ananiambia mimi sasa nimejiwachilia kwa Mungu, siku ile ataona atanibariki, afanye nini? Anibariki. Juu amepita kwa shida, na akikaa kuambia unaona ni, yani mpaka shamba yake ikakuwa auctioned. Amejaribu huku, ameenda huku, ameenda huku, shamba ya majani ikakuwa auctioned, na alikuwa amechukua loan asaidie msichana yake, wakaweka kazi msichana na kijana son in law wako ng'ambo, na wakati huo wote mama ameuza vitu zake ndiye awasimamishie maisha huku, nao wako kule. Na ikafika mahali huyo kijana anauliza huyu mother in law, nilikutuma uuze vitu zako. Na as we are talking now, hiyo couple hawako pamoja, walishatengana. Na mama shamba ishaenda. Juu alichukua loan ndio asaidie kusimamisha hii boma. Na mama boma aliwacha. Na vitu zake zote zimeisha. Anashinda tukiongea ananiulizanga, kwani huyu Mungu amenisahau? Mungu amenisahau. Hii ni mwaka ya 4, Mungu amenisahau. Namwambia hapana. Siku ya Bwana itakuja. Kuwa na imani. Tuangalie Jeremiah. Jeremiah pia tunaona katika Lamentation. Lamentation is what in Swahili? Lamentation ni kitabu gani? Maombolezo. Hey. Anasema amelia, amelia mpaka machozi imeisha, imekuwa dry. Kwa sababu analilia the nation. Ni mambo gani katika hao watu wote kwa Biblia ambao tunaweza kusema wamepitia mambo mengi? Sisi tumesoma nini? Tumesoma nini? Ya kwamba kitu cha kwanza tumlilie Mungu, hakuna mtu mwingine, si ndio? Tulilie Mungu, tukuwe na imani. Kwa ajili katika Biblia hakuna mtu yoyote, wazee wa mama ambao wa imani ambao hawakupitia changamoto. Changamoto ziko kwa sisi zote. Na kwa hivyo tumtumainie Bwana na roho zetu zote na akili yetu yote. Si neno linasema hivyo? Umtumainie Bwana. Bila imani hautaweza. Mambo ni mengi ambayo tunapitia ndani yake. Bila imani hautaweza. Tumngojee Bwana kwa sababu ni yeye tu tumaini letu. Atatupatia nguvu na tutapata mabawa ya kuruka hii mambo zote ambazo tunapitia. Na kwa hivyo kitu muhimu ambao tunahitaji tukujua ni kwamba maisha ambayo ninaishi katika ulimwengu huu, tuishi kwa imani. Tukijua kwamba Yesu Kristo alipokuja hakukuja kwa ajili ya wale wema ama wale ambao hawakuwa na mashida. Alikuja kwa ajili yangu na yako. Na tunapopitia katika zile shida, tujue ya kwamba yeye anatuelewa vizuri sana, kwa sababu pia yeye alikuja huku duniani na alipitia mambo mengi na mwisho alishinda. Na sisi hatuko peke yetu, tuko pamoja na huyo Kristo. Na kama humjui Kristo, ni wakati wako wa kujua ya kwamba kuna mahali utaanzia kumjua Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, ili unapopitia katika changamoto hizi unamuita, unamwambia niko hapa. Kwa hiyo miaka 30 nilikuwa katika ndoa. Nimesema nilikuwa kwa sababu huyo mzee wangu alipumzika miaka 4 iliyoisha. Iliisha 31st May ndiye alipumzika. So 4 years now down the line. Sijakosa kuona wema wa Mungu. Wakati mwingine mambo ni mangumu, unajipata unaenda chini, unalia kama Daudi, unalia, lakini unajiambia I have to wake up and move on. But ile kitu inanisaidia sana ni kujua ya Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Na zaidi ya hapo kuna ile, there is that prayer we say, serenity prayer. God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and the wisdom to know the difference. To accept the things cannot change. Kitu kama kifo huwezi badilisha, si ndio? Kwa hivyo lazima uishi ukijua ya kwamba huyo mtu ameenda. Na si rahisi. Si rahisi. Accepting the things you cannot change. Courage to change the things you can. Zile vitu unaweza badilisha, ubadilishe. Na zaidi ya hapo, Mungu akupatie hekima ya kujua hii kitu naweza badilisha na hii kitu siwezi badilisha. Kwa sababu ukiendelea kufanya yale, yani unazingatia yale ambayo huwezi kubadilisha, basi utasongwa na shida za akili zaidi ya sana. Napomalizia ni hivi. Wewe ambaye uko na mchumba wako, usimchukulie. Don't take your spouse for granted. Never. Yes, kuna saa zingine hata hutaki kumuona. Hautaki kumuona, mumekasirishana ya mwisho. But nakwambia huyo ndio Mungu alikupatia. Mutembee naye katika hii maisha. You don't know what you have until you lose it. Kweli? Yes. Muishi maisha ya kupendana, kusameheana. I live with the good memories. Those good memories. Tupendane na Bwana atatuonekania katika maisha ambayo iko mbele yetu. Mbarikiwe.
Tumebarikiwa. Asanti Naomi. Ubarikiwe sana, ndio kaendelea kuwa na mambo ambayo ya kugawanya na watu wa Mungu. Hata sikujua ni Naomi ambaye tulifanya job na yeye miaka kadhaa. For a long time she has been my friend. She was. But we parted ways, lakini ni reunion na sifa na utukufu ni kwa Bwana. Basi ni wakati wa matoleo, fungu la 10. Elda Gathenji.
Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumsifu Mungu kwa njia ya matoleo na fungu la kumi. Karibuni wanaotumia simu, tazama katika runinga na Mungu atatubariki. Karibuni. Tithers, please, karibieni. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele yako, tunakushukuru kwa kutubariki katika kazi zetu Bwana, katika biashara zetu Bwana, na tumeleta Bwana fungu la kumi na tumeleta pia sadaka ndiposa iweze kuendeleza injili yako Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa neno ambalo limezungumzwa Bwana, tunaomba liweze kupata nafasi katika mioyo yetu Bwana, na zaidi tuweze kulitekeleza Bwana, na ndiposa tuweze kupata matunda ndani ya maisha yetu Bwana. Ni asanti. Kunaweza kuwa kuna wengine Bwana ambao hawana kazi Bwana, ama wameathirika katika biashara zao Bwana, ama pengine wamesongwa kwa mawazo sababu ya mambo mengi katika maisha haya Bwana. Tuomba Bwana uwatendee mema Bwana, na uwapatie amani ambao inapatikana tu kwako Bwana. Na ni asanti Bwana. Tumeomba tukishukuru katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi. Amen.
Ni wakati wa wimbo wa kanisa, Church Anthem.
Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tutaimba wimbo wa Injili nambari 71. Na basi ibada ya leo ilikuwa inaongozwa na kikundi cha wanaafya na pamoja na wanasaikolojia, sababu tuko na branches nyingi za afya.